Kwamba maamuzi ya Chama cha Mapinduzi ya kihistoria ya kufanya uzinduzi wa kampeni za urais katika mkoa wa Dodoma tumeipokea kwa mikono miwili, na kesho tutakwenda kuwadhihirishia kwamba maamuzi haya yalikuwa ni sahihi. Wananchi wa Dodoma watafurika kwa wingi uwanja wa Jamhuri kwenda kumsikiliza rais wetu, na nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba ndugu zangu wa Dodoma, kesho tujumuike kwa wingi sana katika uwanja wa Jamhuri tukamsikiliza rais wetu mpendwa. Ndugu mwenyekiti, umetuomba kwa dakika chache sana tuseme mambo yanayohusu vijana. Tutazungumza kwa uchache sana. Serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa dhati kabisa imeshiriki moja kwa moja katika kusaidia maendeleo ya kijana wa Tanzania kupitia sera, sheria na mipango mbalimbali ambayo tumeipitisha lengo la kumwendeleza kijana wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, ndani ya miaka mitano tumeshuhudia utungwaji wa sheria kupitia marekebisho ya sheria ya fedha ya kuingiza sharti la lazima la halmashauri zote za manispaa na majiji na wilaya kutenga 4% za mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo ya vijana, 4% kwa ajili ya mikopo ya kina mama na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Ndugu mwenyekiti, zamani ilikuwa ni hiari, mkurugenzi alikuwa anaweza kutenga ama asitenge, lakini hivi sasa ni sheria. Sheria tumeipitisha bungeni na vijana wamenufaika. Mwenyekiti, hivi sasa makundi mengi ya vijana wamepata mikopo na hakuna urasimu, hakuna vikundi hewa, tumedhibiti, vijana wamenufaika na maisha yameanza kubadilika vijana wetu wa Kitanzania. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, halikadhalika kupitia miongozo iliyotolewa tumekwenda kuangalia upya sheria yetu ya manunuzi ya umma. Hivi sasa umewekwa utaratibu wa kustaka halmashauri zote nchi nzima kutenga 30% ya manunuzi yake ya ndani kwa ajili ya vikundi vya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Ndugu mwenyekiti, hivi sasa halmashauri ya jiji ya Dodoma na maeneo mengine wakitaka kujenga vyoo, wakitaka kutengeneza madawati, hatuendi tena katika mfumo wa kutangaza tenda. Hivi sasa vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana waliojisajilia basi wanapata fursa ya kwenda kushiriki moja kwa moja, na ni sehemu ya kuwainua kiuchumi. Ni kazi kubwa imefanyika ya kuwawezesha wananchi wetu kuweza kuinuka kiuchumi kupitia utaratibu huu. Ndugu mwenyekiti, hivi sasa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa kutambua kwamba tuna kundi kubwa la vijana ambao wako mtaani, mafundi wazuri, wanajua kujenga, wanajua kutengeneza magari, hawajawahi kusoma VETA wala Don Bosco. Serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu hivi sasa tunawapeleka wakufunzi wa VETA mtaani, wanakwenda kuwapitia vijana mmoja mmoja katika maeneo yao, ujuzi alionao tunakwenda kuurasimisha na tunawapa cheti cha VETA bila wao kusoma VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu unaitwa ni mpango wa kurasimisha ujuzi kwa vijana wenye ujuzi lakini ambao hawajapitia mfumo rasmi wa mafunzo ya ufundi. Ni kazi kubwa chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu mwenyekiti, hivi sasa ninapozungumza tuna vijana ambao tunawasomesha, tumewatoa mtaani. Wako Don Bosco Dodoma, Don Bosco Mafinga, Don Bosco Oysterbay, Don Bosco Shinyanga na Don Bosco Kilimanjaro. Na wako chuo cha Mtakatifu Antoni Mara, wako Geita, wako Mwanza na mikoa zaidi ya 18 mingine. Ndugu mwenyekiti, vijana hawa tumewatoa mtaani, serikali inawalipia mafunzo ya ufundi, lakini pamoja na hivyo pia tunawalipa kwa mwezi fedha ya kujikimu na nauli zao. Na wakimaliza, ndugu mwenyekiti, tunaweka kwenye vikundi, tunawawezesha ili iwe sehemu ya kuanzia kwao mtaji na shughuli za kufanya. Na wengine, ndugu mwenyekiti, tumewapeleka kwenye miradi mikubwa ya SGR na kule Rufiji, wanafanya kazi za kile ambacho wamekisomea. Ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia Wizara ya Vijana ndio anafanya haya makubwa kwa vijana wa Kitanzania. Ndugu mwenyekiti, yako mengi sana, muda haututoshi. Mkutano huu ni wa kwako. Naomba nimalizie kwa kuhusu Dodoma. Ndugu mwenyekiti, mimi ni mgombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini. Ndugu mwenyekiti, kati ya watu Ambao wanapaswa wakipiga magoti kusali kabla ya jambo lingine lolote kumwombea Rais Magufuli, mimi ni mmoja wapo. Mimi leo nasimama hapa ndugu mwenyekiti, nikiwa mbunge ambaye ndani ya jimbo langu yako mambo makubwa yamefanyika ukuti sehemu nyingine yoyote Tanzania, unayakuta hapa Dodoma. Mimi ni nani nisimshukuru leo Rais Magufuli? Na ndugu zangu wa Dodoma, ninyi ni mashahidi. Rais Magufuli hapa Dodoma, ndugu mwenyekiti, atapata kura nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania. Shika maneno yangu. Ndugu mwenyekiti, Rais Magufuli ametuletea mambo makubwa sana. Dodoma ndio sehemu pekee Afrika Mashariki na Kati unaikuta stendi kubwa ya kisasa yenye eneo la ekari 83. Tumejenga ekari 23 tu, lakini stendi yetu ina uwezo wa kuhifadhi kwa wakati mmoja magari 600.